Mtazamaji wa Sauti Digital, kwa mara nyingine tena tuko katika wilaya ya Nyamagana na hapa tuko uwanjani katika uwanja wa Nyamagana, na kubwa zaidi ni baada ya kutamatika kwa ligi daraja la 4 kwa upande wa wilaya hii hapa ya Nyamagana, na moja ya kitu ambacho kiliweza kufanyika ni utoaji wa zawadi ambazo zilikuwa zinahusisha washindi pamoja na washiriki ambao waliweza kushiriki vyema katika ligi hiyo. Moja ya zawadi ambayo ilitolewa ni kuhusiana na cheti ambacho kilipewa na Radio Saut FM 96.1 kutokana na mchango wao mkubwa katika kuweza kulitangaza soka kwa upande wa wilaya ya Nyamagana. Na leo tumekutana tena kwa mara nyingine na mwenyekiti wa soka Saidi Kizota ambaye yeye ataenda kuelezea kwa kina kwa sasa ni kitu gani wanajipanga nacho na kwa sasa wanajipanga na nini baada ya kutamatika kwa ligi. Je, maandalizi yao makubwa kwa sasa ni yapi katika kuweza kuendeleza soka la wilaya ya Nyamagana? E bwana Saidi Kizota, habari yako?
Njema kabisa,
Natumaini huu mzima wa afya, maki naona kwamba mambo yamekaa vizuri kabisa.
namshukuru Mungu.
Basi watu wengi wanatamani kujua ama kusikia ama kutazama wanaotazama Sauti Digital kwamba kwa sasa mmeweza kutamatisha shughuli nzima ya ligi ya Nyamagana, kwa maana kwamba ligi daraja la 4. Je, kwa sasa ni kitu gani ambacho mnajipanga nacho na michuano gani ambayo ni mikubwa ama mashindano gani ambayo ni makubwa kwa upande wenu ambao mnajiandaa nayo?
Asante sana. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niseme mbele yetu sasa hivi tuna programu ya kliniki ya watoto kwa ajili ya under 15, under 20, under 17 ambao ndio iko mbele, na bahati nzuri kuna wataalamu kutoka TFF wamekuja kufuatilia hivyo vipaji ili wavipeleke kwenye vituo vya Mnyanjani pale Tanga, kituo cha Kigamboni kwenda kuwaendeleza. Kwa hiyo hilo ndio liko mbele yetu, lakini baada ya hapa tutakuwa na soka la wanawake, ligi ngazi ya wilaya, soka kwa la wanawake ndilo ambalo tunafikiria ndani ya wiki mbili za mbele itachezwa, tuwe tumehitimisha kalenda yetu ya mwaka huu, tusubiri msimu wa mwakani.
Pengine wataalamu ambao nawataja kwamba wameweza kuhudhuria ama kuja kwa ajili ya kusaka vipaji au kutoka TFF, pengine mtu anayetazama kwa sasa anatamani kujua ni wakina nani hao,
Asante. TFF ina wataalamu wa ufundi wanaohusika na soka la vijana, wako wengi sana. Sasa tumeambiwa wataingia wakati wote, kwa hiyo hatujajua ni nani na nani, lakini tumeshapokea waraka huo. Kwa hiyo
pengine wataingia muda gani kwa upande wenu.
wataingia kuanzia kesho, wataenda kwenye wilaya nyingine. Nyamagana itakuwa tarehe 14.
Sawa, tuachane na swala zima la kuhusiana na TFF ambao wanakuja kwa ajili ya kusaka vipaji ambavyo vinaendelea katika wilaya ya Nyamagana. Pengine kwa sasa umezungumzia swala zima la ligi ya wanawake, pengine mmejipanga nini kwenye kuelekea ligi ya wanawake?
Moja ya vitu vilivyojipanga ni kwamba ligi ya wanawake ni mpira ambao kama ulivyokuwa ni mpira mpya. Kama chama tunajipanga mambo mengi, mazingira sahihi ya wale wanawake kucheza mpira, mazingira yao yale ya kike, tumejipanga kwa sababu pia tunao viongozi wanaohusika na soka la wanawake. Kwa hiyo lakini kingine ni mipira, viwanja, waamuzi wa kuweza kuchezesha huo mpira, madaktari, tumeshajipanga nayo hilo sana. Tunasubiri kesho tufanye kikao chetu cha mwisho, tutoke na tarehe na timu tumeshazipata.
Sawa, vipi mwitikio wa kwa upande wa wanawake? Kwa kwamba wanajua wanawake masuala mazima ya kusapoti soka wao kidogo wanakuwaga sio na mwitikio mzuri, pengine mwitikio wao ukoje kwa sasa?
Kwa Nyamagana mwitikio ni mzuri kwa sababu zipo timu tayari imeshacheza ligi kuu, kwa hiyo tosha kabisa kufanya chachu kwa hizi nyingine za chini.
Ni timu ngapi ambazo zitaweza kushiriki katika ligi hiyo ya wanawake,
Tunategemea kuwa na timu nane.
ambazo labda ambao itakuwa inapangwa pangwaje, kwamba wataanzia labda hatua ya makundi ama wataanzia hatua ya awali kabisa ya mitoano ama itakuwa ni kuhesabiana point kawaida?
Timu nane zitawekwa makundi mawili, zitacheza makundi mawili, tutapata huku mbili na huku mbili, tutacheza nusu fainali na fainali, tutampata mshindi.
Sawa, tunakuja kumalizia, labda ni kitu gani ambacho kinapelekea zaidi msapoti soka kwa vipaji vyote, kwa kwamba amezungumzia watoto mnasapoti soka kwa upande wa ligi ya wanawake pamoja na huko mnahusika jinsia zote, kwa maana kwamba mmejitoa kwa ajili ya kuweza kuwakilisha vyema soka la wilaya ya Nyamagana. Aswa chachu ni ipi na ni msukumo gani ambao unawapelekea mpaka muwe na sapoti kubwa ya kuweza kufanya hivyo katika soka la wilaya ya Nyamagana?
Asante. Kwanza niseme support kubwa ni kama sisi kama viongozi, hiyo ni kazi yetu kuhakikisha mpira unachezwa kwenye wilaya ya Nyamagana tukiwa na dhamana kubwa kutoka kwa wadau. Lakini chachu Niseme ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana. Amekuwa chachu, amekuwa mwanamichezo wa kwelikweli, tena mwanamichezo kindakindaki. Nadhani mwandishi ni shahidi, hata siku tunagawa zawadi alivunja shughuli zote, akakaa zaidi ya masaa 3 na watu wa michezo akagawa zawadi. Kwa hiyo nao kwetu ni chachu kubwa sana kuwa na mbunge wa namna ile.
Sawa. Na ulishai kuzungumzia kwamba mwezi wa 12 baada ya shule kufungwa mtajiandaa na michuano ya watoto. Pengine hilo swala kwa sasa likoje, kwa maana kwamba mmejipanga pangaje ili iweze kutimia kwa upande?
Of course, yani hiyo iko shule ikifungwa tu huwa tunafanya mashindano ya watoto. Kwa nini safari hii kidogo tumechelewa? Tunasubiri hawa TFF wanaofanya kliniki yao wakiondoka sisi tuite. Lakini hiyo huwa ni kalenda yetu ya kila wakati. Lakini ujue jambo kubwa linavunja dogo. TFF kwenye mwezi wa 12 wako kwenye uwanja huu ambao ndio watoto hao wanacheza mara nyingi. Kwa hiyo tunawaacha kwanza tuone zoezi lao watachukua muda gani, watautumia uwanja huu kwa muda gani. Wakitoka tutaona muda unaturuhusu au vipi. Muda ukituruhusu tutaandaa mashindano ya watoto. Timu za watoto tunazo nyingi sana.
Sawa. Nikitazama kwa huku hivi ambapo ukiamua kuangalia kuna mchezo unaendelea, ni kama wanaendelea kucheza wao ama wanaendelea kufanya kama mazoezi ama ni kucheza.
Ndio.
Pengine natamani kujua ni kitu gani ambacho kinapelekea kuwa maana kwamba kila siku hapa kunakuwa kuna mchezo unaendelea. Pengine nyie kama wilaya ya Nyamagana, kiongozi haswa, ni nini ambacho kinawafanya kwamba shughuli nzima ya mchezo wa mpira wa miguu iendelee kufanyika kila siku, kwa maana kwamba kila kukicha lazima shughuli ya mpira iendelee kwa?
Asante. Nyamagana nimesema ni wilaya mjini. Hakuna mchezo mkubwa unaochezwa mjini kama mpira. Hawa unaowaona ni wachezaji ambao walistafu, walicheza mpira zamani kwenye vilabu mbalimbali vya Tanzania yetu hii, lakini na vya wilaya Nyamagana na mkoa ndio wako hapa. Sasa wameondoka kwenye ushindani wa mpira wa ushindani, basi huwa wanatumia muda wa jioni. Nadhani wengine mnaona barabarani wanakimbia, wanafanya mazoezi, wengine wako kwenye majimu. Sasa wao wamechagua sehemu hii kama sehemu ya kunani ya kufanya mazoezi, lakini pia hapo unavyoona tayari hizi ni veterani mbili. Kwa hiyo wameitana kucheza mechi ya kirafiki, wanakumbushia enzi.
Sawa, pengine labda kuna chochote ambacho wanaweza kuwa wanakabidhiana baada ya mchezo kutamatika, ama ndio hivyo tu ni kucheza kwa ajili ya kutengeneza mwili.
Sehemu kubwa hao wametengeneza hizi veterani ni kwa ajili ya kujenga mwili, lakini pia ni sehemu ambao wao kama veterani huwa ni sehemu ya kukutana, kusaidiana kwenye changamoto moto zao, lakini wanakutana kwenye mazoezi. Leo mmoja anaugua, wanafanya hivi, lakini wenyewe huwa wanakaa wakati mwingine wanasema leo tunachanga hapa kama ni 100,000, twendeni tukacheze. Atakayemfunga mwenzake anachukua zawadi. Wakati mwingine wanakuja hapa na kreti zao za soda, twendeni tukacheze. Atakayeshinda anakunywa hizi kreti za soda. Lakini kuna wakati wanafika mbali kabisa na chama tunaingilia kulisimamia hilo zoezi. Kuna mara ya mwisho hapo walikuja na mbuzi 4. Wamekubaliana wakaweka hapa wakacheza, walioshinda wakaondoka na mbuzi. Na wakiondoka na mbuzi, kwa sababu tayari hao ni watu wazima, wakiondoka na mbuzi huwa wanaenda sehemu wanatengeneza, wanatafuna nyama, wanawaalika na wale waliowafunga.
E bana, mambo ni mengi, lakini natamani tumalizie la mwisho, pengine malengo yenu makubwa zaidi kama mwenyekiti wa soka wilaya Nyamagana ni yapi, ili kuweza kuendeleza soka zaidi kwa upande wa Mwanza,
Mimi kwa nafasi yangu nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Nyamagana, natamani siku moja niione first 11 ya timu ya taifa ikiwa na wachezaji wasiopungua 7-8 wanaotokana na Nyamagana. Lakini natamani siku moja kama leo anavyojisifia mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Ilala pale kwamba timu zake zipo Algeria, natamani siku moja na mimi nijikute nikiwa ndani ya uongozi na kutana na kitu cha namna hiyo. Hayo ni malengo, ndio maana napambana. Najua malengo huwezi kuja rahisi rahisi, ndio maana napambana sana kwenye soka la vijana ili nizalishe watu watakaokuja kuleta mapinduzi makubwa baadaye.
ili uzalishe watu watakaokuja kuleta mapinduzi ya soka baadaye. Ni maneno yake mwenyekiti wa soka kwa upande wa wilaya ya Nyamagana. E bana, mimi sina mambo mengi, maana tunakwambia ukizungumza sana mwisho wa siku maneno yanaanza kuishia ukaanza kuzungumza yasiyo ya kweli. E bana, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa soka kwa upande wa wilaya ya Nyamagana ambaye yeye anahusika zaidi na masuala mazima ya kusimamia shughuli zote nzima za masuala ya soka yanayoendelea ama ya mpira Inaendelea kwa upande wa Nyamagana.
Asante sana.
Basi mimi naitwa David Dickson, ukipenda niite kocha wa viungo. Endelea kufuatilia Sauti Digital, like, share na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube pamoja na Facebook, mambo yatakaa vizuri. Lakini naitwa David Dickson, ukipenda niite kocha wa viungo. Aliyekuwa nyuma ya kamera ni Grace, mwanadada ambaye ni sport lady. Asante na kwaheri.